Ya kupanda na kushuka. Vipi mwanangu?
Safi.
Kama kawaida. Mambo mazuri.
Namshukuru Mungu.
Rasmi sasa Kigoma umefika hapa, maji unawaandaliaje leo?
Allah msaidie. Da. Wananchi. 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 Eh bwana mimi cha kwanza leo maji yatakuwepo mengi uwanjani. Hilo la pili, wanajeshi wajiandae wanakula gongo mbili kavu. Alafu wananchi tunarudi nyumbani kwa furaha. Wananchi! Wananchi! Wanajeshi wanakula ngapi? Mbili. Ngapi? Mbili. Eh bwana tukutane hapo ndani tukabamize mashujaa.
Sasa hizo mbili hizo Chibindu, unataka kuniambia zinaendaje endaje hizo?
Usitake nikupe tena kia ndani kabisa.
Kodi.
Mapema sana ikodi nisitake nikupe. Ila angalia kipindi cha kwanza, hesabu, anza kuhesabu kipindi cha kwanza.
Haya makoti haya yana sehemu ya kodi au?
Eh bwana.
Hebu sogea kidogo.
Sisi umeona?
Sogea kidogo. Hebu. Nyanyua mguu kidogo. Nyanyua mguu kidogo.
Yaani ndio tunavyoenda kwa kanyaga mashujaa.
Hii kodi ya wapi?
Bana, sikiliza. Muulize mtani alikufa ngapi pale Taifa. Na leo ndo mashujaa anaenda kufa hizo hizo.
Zipi sasa mechi ya kwanza au ya pili?
Ya pili.
2-1.
Huyu tunampunguzia kwa sababu kidogo
Anajeuri.
mtoto wa nyumbani. Leo tuko tunampunguzia kidogo.
Mnampunguzia kidogo. Hamtaki atoe somo sana.
Hatutaki mambo mengi. Leo tunamtia gongo mbili, jambo limeisha.
Za nani na nani? Hizo za nani na nani?
Sasa hiyo nataka nikupe kodi. Hiyo kodi siwezi kuitoa, lakini amini mashujaa hapa wanakufa mbili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bwana, umeona lakini mapokezi ya wananchi?
Blaza, sisi wenyewe ndo wananchi. Wananchi! Wananchi! Eh bwana, wananchi, mimi naomba mjisajili sawa, ili uwe mwanachama wa Yanga Afrika, naombeni mjisajili kuwa mwanachama kwa shilingi 29,000 tu. Wananchi wa Kigoma, leo aminini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnaenda kufurahi. Madunduka na wale makolo waligongwa hapo. Sisi tunaenda kuhitimisha kile kisomo chote tushakifanya. Mashujaa anakufa hapo.
Kisomo. Kwa kuna kisomo kimefanyika. Bwana, shukrani sana mwanangu Chibindu.
Kishapita kisomo cha ubadili.
Wanangu tuko pamoja mwanangu,
Uhakika, uhakika kabisa.